Yesu Kristo. Napenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha sana Mhashamu Baba Askofu Mikaeli Msongazila wa Jimbo hili Katoliki la Musoma. Tunamkaribisha sana katika parokia yetu ya Bikira Maria wa Fatima Songe, ambapo leo hii anaadhimisha misa takatifu kwa nia ya kwanza kutoa sakramenti ya kipaimara kwa watahiniwa 76 waliojiandaa vizuri. Lakini pia leo tutakuwa na harambee kwa ajili ya kutegemeza ujenzi wa parokia yetu ya Bikira Maria wa Fatima Songe. Tunamkaribisha sana aweze kutuadhimishia misa takatifu ili hayo yote yatendeke katika njia takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu sana Baba Mhashamu.
Basi ndugu zangu, tuendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu anayetupatia zawadi nyingi, na zawadi ya pekee kwetu katika kipindi hiki ni zawadi ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, zawadi ya ushindi dhidi ya dhambi, zawadi ya ushindi dhidi ya giza, zawadi ya ushindi dhidi ya uonevu. Kipindi hiki kinatudai kuwa mashahidi wa imani ya Kristo mfufuka. Na nyinyi ambao leo mnapokea sakramenti ya kipaimara, tambueni nafasi hiyo ya kuwa mashahidi. Na sisi sote tuliobatizwa tuna wajibu huo wa kuendelea kuwa mashahidi wa Kristo na sio wasaliti wa Kristo. Tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha vema sakramenti takatifu ya misa. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria Mwenye Heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu, watu wako washangilie daima kwa kujaliwa ujana mpya wa roho, ili wanaofurahi sasa kwa kurudishiwa utukufu wa kuwa wanao waitazamie kwa tumaini la furaha thabiti ile siku ya ufufuko, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
La kitabu cha Matendo ya Mitume. Petro aliwaambia watu wote, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkamtaka apewe muuaji. Akamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Neno la Bwana.
Utuinulie nuru ya uso wako, utuinulie nuru ya uso wako. Bwana, utuinulie nuru ya uso wako, utuinulie nuru ya uso wako.
Tuinulie nuru ya uso wako.
Ee Mungu haki yangu, uniitikie niitapo. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikia sala yangu.
Kuisikia sala yangu.
Bwana, utuinulie nuru ya uso wako, utuinulie nuru ya uso wako. Bwana, utuinulie nuru ya uso wako, utuinulie nuru ya uso wako.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mwinjili Luka sura ya 24 aya ya 35 mpaka ya 48. Wafuasi waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakizani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni mwone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo hayo. Neno la Bwana.
Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Sinodi Musoma. Imani na matendo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo ni Jumapili ya tatu ya hiki kipindi cha Pasaka, kipindi cha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika kipindi hiki, kama tumefuatilia vizuri masomo tangu Jumapili ya kwanza ya Pasaka, tunajaribu kuelekezwa tu katika ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba kweli amefufuka. Na hapa Mtume Petro anaanza kuhubiri kwa nguvu ya ajabu. Na tunamfahamu Petro na sifa zake. Sifa ya kwanza, alikuwa ni mtu wa maswali maswali ya ajabu ajabu tu, mengine yanachukiza kabisa, lakini ndio ilikuwa sifa yake. Nimsamehe mwenzangu mara ngapi? Hata mara saba. Lilikuwa ni swali alilomuuliza Yesu. Na Yesu akamwambia sio mara saba tu, bali saba Mara ngapi? Mara 70. Katika Jumapili hii ya tatu inatuita tuwe wamisionari. Basi wanangu, mnaopata kipaimara leo, tambueni umuhimu wa kushuhudia ufufuko wa Bwana, kuishi maisha mapya yanayompendeza Mungu, kukataa maovu, kuishi amri za Mungu. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutafika kwake kufanya makao yetu. Kwa ubatizo wetu na kwa kupata kipaimara tunaimarishwa katika kupendwa na Mungu. Tufanye maisha yetu yawe ni makao na Mwenyezi Mungu. Kwenye jumuiya ambamo neno la Mungu linasherehekewa, linasikilizwa na tunakutana na Yesu katika neno la Mungu. Watu walizoea kukuona wewe ni mlevi. Sasa mshuhudie Kristo kwamba wewe sio mlevi. Walizoea kukuita wewe CD changu doa. Waambie mimi tena sio CD, nimebadilika. Walizoea kukuita wewe bouncer, mpiganaji. Waambie sasa nguvu hizi napigana na shetani, sipigane na mtu mwingine yeyote. Walizoea kukuona wewe ni kusema maneno ya ovyo ovyo tu dhidi ya wenzako, kusema sasa kinywa changu kinasimulia matendo makuu ya Mwenyezi Mungu. Jiandaeni wanangu kumshuhudia Kristo mahali popote wakati wowote. Tuwe mashahidi wa Kristo mfufuka na wala sio wasaliti kama alivyosaliti Yuda. Na tumeambiwa hata kama panatokea shida yoyote ya pekee, tunaye huyu ambaye ni kipatanisho kwa dhambi zetu, Yesu Kristo mwenye haki. Tumwendee katika sakramenti ya maungamo, tumwendee. Tukubali kuitwa Wakristo kwa sababu tumekubali kuyabeba mateso yake, tukijua hatima yake ni ufufuko na ushindi. Tuendelee kutetea haki na amani katika jamii zetu. Tuendelee kuwa mashahidi wa matendo mema na sio mambo mabaya yanayomchukiza Mungu. Jumuiya zetu zidumu katika kuishi ukweli, haki na amani. Tunakoelekea sasa hivi, hata katika masuala ya uchaguzi, ngazi sijui ya nini, chagueni mtu atakayewatumikia. Muogope mtu anayetumia hongo, muogope. Usikubali kumsaliti Kristo kwa sababu ya ufukara na umasikini wako. Hapo ndipo unapopaswa kushuhudia. Usikubali haki yako kununuliwa. Na hata hao wanaosema pokea hela yake lakini usimchague ni dhambi pia, kwa sababu umeweka mkataba katika machafu. Sasa kwa nini upokee hela yako alafu useme usimchague? Si ungekataa tu tangu mwanzo. Mimi sipokei hela yako ila nitakuchagua, au sipokei hela yako na sitakuchagua. Sio kwamba unapokea hongo halafu unakuja unakataa kumchagua. Hiyo ni dhambi kubwa. Lakini tuchague mtu mwenye sifa, anayestahili, atakayetuongoza katika kuyaacha mabaya na kuyatenda mema, kisiasa, kijamii, kidini. Tumchague mtu ambaye ni mpenzi wa Mungu, anayeogopa rushwa na hongo, anayemuogopa Mungu, na awe mtumishi wetu kweli kwa ajili ya watu. Na nyinyi ni mashahidi wa mambo haya. Mnaopata kipaimara mnatukumbusha leo ushuhuda kamili huo. Basi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatuita tuendelee kumshuhudia, anatuita tuendelee kumtangaza kuanzia Yerusalemu mpaka kote huko. Yerusalemu yetu sisi tuliopo hapa ni Songe, na sisi tuliobatizwa na kupata kipaimara na sakramenti zingine zote ni wamisionari wa ufufuko wa Kristo. Sema kabisa kwamba mimi ni shahidi wa mambo haya, na ushuhuda wako unauonyesha. Palipo na dhambi, palipo na chuki, hutaki chuki iendelee. Palipo na mapigano, unataka amani iwepo daima. Wewe ni mpatanishi, kwa sababu kipatanisho chetu ni Yesu Kristo mwenyewe. Hatutamuona Kama sisi wenyewe hatuko tayari kupatana na kutetea hiyo haki. Nendeni mkawe mashahidi wa mambo haya. Tumsifu Yesu Kristo. Shetani na mambo yake yote na hila zake zote. Mnasadiki kwa Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba? Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste? Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele? Basi hiyo ndiyo imani yetu. Hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama
Katika Bwana wetu Yesu
Kristo anayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Tumwombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule
waliozaliwa wa milele kwa ubatizo.
iwa katika uzima.
Naye Mtakatifu atawafanya
Roho Mtakatifu imarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake
wafanane Kristo mwana.
atafanane na Kristo mwana wa Mungu. Naomba sasa tuwanyoshe mikono. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi.
Kwa
Basi e Bwana, uwatie Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, uwajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Hatua inayofuata sasa,
Yaani msongee karibu
pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe.
Ona, soma kwa pale hivi.
Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Sema amina. Amani iwe nawe. Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Sema amina. Amani iwe nawe. Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Simama tusimame. Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Pokea muhuri
Mimi nipige.
Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu.
Tupige na kwenye shavu sawa.
Amani iwe nawe.
Moja hawa shule tugawane hivi.
Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Simama, simama. Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu.
Yangu na yenu ikubaliwe na kupokelewa na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwangu kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake takatifu. E Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji vya kanisa linalofanya shangwe, na wale uliowafanya wafurahi sana sasa, uwajalie pia tunda la furaha ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye anaendelea kujitoa kwa ajili yetu, tena anatutetea siku zote mbele zako kama mwombezi. Ndiye aliyetolewa sadaka wala hafi tena, bali yu hai daima. Yeye aliyeuawa. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako, wakisema bila mwisho.
Takatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, hosana juu mbinguni. Mbingu na nchi zimejaa
Wote tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Tangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Katika safari
Soma. Basi tumshangilie Mhashamu Baba Askofu kwa makofi mengi ya kutosha. Asante sana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia na anaendelea kutujalia uhai katika maisha yetu mpaka tumeifikia siku hii njema. Tunamshukuru sana Mhashamu Baba Askofu kwa upendo wake na ukarimu kwa parokia yetu ya Bikira Maria wa Fatima Songe, kuwa tayari kuja kujumuika nasi siku ya leo katika matukio yote mawili tutakayoyafanya. Lakini pia tunawashukuru nyote mliokuja kwa upendo na ukarimu wenu mkubwa. Yote yatakayotendeka leo ni kwa baraka zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nawaomba asiondoke mtu yeyote mpaka tutakapomaliza matukio yote. Na leo kuna chakula kingi cha kutosha kimeandaliwa. Jana ng'ombe mnono sana amedondoka. Kwa hivyo usiondoke, hakikisha unaufinya wali vizuri kabisa mwishoni, ndipo unaondoka katika mazingira haya. Kwa hivyo ukiondoka utakosa mambo mazuri. Baada ya hapa, ninapenda kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu, atatoa baraka. Baada ya baraka nitawaomba wale walioimarishwa leo kwa sakramenti ya kipaimara, kwa umoja wenu wote tutapiga picha pamoja, hakuna ya mmoja mmoja. Tutapiga picha pamoja hapa, alafu sisi tutaelekea sakristia kwa ajili ya kubadilisha, tujiandae kwa ajili ya tukio linalofuata. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana nyote, karibu Mhashamu Baba Askofu.
Awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa na hata milele. Msaada wetu katika jina la Bwana aliyeumba mbingu na dunia. Mungu aliyependa kuwajalia mema ya ukombozi na kuwafanya wana kwa ufufuko wa mwanae pekee, awajalie mfurahie kwa pamoja baraka yake. Amin. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.
Kwa kipaimara njoo tupige picha.
Angalieni.
Sema pale
Sasa nyewe mmenuna.
Mwenyekiti, acha natafuta litoto sijui liko wapi.